Mwili wa mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania Omary Isaac Abdulkadir aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 13 baada ya kuugua kwa muda mrefu umezikwa siku hiyo hiyo katika makaburi ya Kisutu mjini Dar es Salaam. Ndugu, jamaa na marafiki walifika katika Masjid Maamul iliyopo Upanga mjini Dar es Salaam kutoa salamu zao za rambirambi. Baada ya kukamilika kwa sala ya kumwombea marehemu,
Allahu Akbar.
safari ya kuupeleka mwili wake kwenye makazi yake ya milele ikaanza. Ahmed Omar Abdulkadir ni mtoto wa kwanza wa marehemu, anasema baba yake ameugua kwa muda mrefu.
Ishu yake kubwa ilikuwa inamsumbua miaka mingi ilikuwa ni mambo ya figo. Alhamdulillah alienda India akafanya transparent, akakaa almost 8 years now. Mpaka baadaye alipokuja kuzidiwa kipindi hiki almost miezi mitatu ndo ilikuwa hali yake sio nzuri. Baadaye amelazwa mpaka Mungu alipomchukua, mauti alipomkuta. Kwa kifupi ni hiyo hali yake ya ugonjwa ilipoanzia na mpaka mauti ilipomchukua.
Marehemu Abdulkadir alizaliwa mnamo mwaka 1959 Mogadishu nchini Somalia, na aliingia hapa nchini kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1978 kwa shughuli za kibiashara. Mwaka 1990 alianza kozi ya uamuzi wa mchezo wa soka akiwa daraja la 3P chini ya kilichokuwa chama cha soka cha Tanzania kwa wakati huo, FAT. Mnamo mwaka 1989 aliyekuwa katibu mkuu wa FAT kwa wakati huo, Gales Lubega, alimpandisha hadhi yeye na wenzake watatu akiwemo marehemu Joseph Pembe, Lucas Agolo na Bakari Mtangi toka daraja la 3P hadi daraja la kwanza, na wakaungana na Lezi Liunda aliyekuwa daraja la pili kuchezesha mechi za ligi daraja la kwanza kwa wakati huo.
Mimi binafsi ni kama kaka yangu toka wakati nasoma chuo cha uhasibu, wakati kuna timu ya uhasibu tunacheza kuanzia ligi ya wilaya daraja la 4 katika wilaya ya Temeke. Wakati anakaa Kurasini nyuma pale na chuo cha uhasibu, ilikuwa ni kaka yangu. Hata timu yetu anapoiazibu kule Mabatini, akija jioni anakuambia hiki hiki hiki, anakufundisha kwamba ameazibu kutokana na sababu gani. Lakini pia nina tukio moja nalikumbuka sana ambalo mwenyewe ananiambia ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza kuchezesha ligi kuu, mechi ya Coast na African Sports. Mechi hiyo alitoa kadi nyekundu 3. Na watu walilalamika, lakini jioni aliniambia yeye inapokuwa kuna adhabu atatoa hata kama ni 10 au ngapi, lakini pia kama ni penalty pia atatoa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza. Waamuzi wetu wengine wana balance. Oh, sijui. Kwa hiyo alikuwa ni mtu makini na mtu ambaye amenyooka. Lakini sema kweli ni pigo kubwa la kuondokewa na kwanza ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi mpaka anafariki ilikuwa ndio mwenyekiti, lakini pia ni mwamuzi mstaafu ambaye alifika viwango vya FIFA, lakini pia na instructor wa CAF kwa ajili ya waamuzi. Lakini pia mbali ya kwamba alikuwa mwenyekiti, alikuwa yuko kwenye kamati ya uendeshaji wa ligi ambayo inapitia michezo yote na kutoa maamuzi, ambayo alikuwa ni mshauri wa kamati kuhusu mambo yanayohusu waamuzi. Lakini ni mtu ambaye katika career yake ya uamuzi alikuwa ni mtu ambaye ni makini, mtu ambaye alikuwa serious, ambaye alikuwa hapendi mambo ambayo yanatia doa mchezo wetu wa mpira wa miguu. Na aliendelea nayo hata wakati yuko kwenye kamati na hata wakati ni mwenyekiti wa waamuzi. Alikuwa na mapendekezo mengi ambayo anayatoa kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuweza kupata waamuzi kama Wa kaliba yake. Kwa hiyo ni pigo kubwa, lakini kama binadamu tunapokea. Kitu kikubwa sisi ambao tumebaki kuhakikisha tunamwenzi, kuhakikisha kwamba tunakuwa wa kweli, tunasimamia katika misingi ya taratibu na kuhakikisha kwamba mambo yote ya kona kona katika michezo hasa mpira wetu wa miguu huu hayapo, yanaondoka. Lakini pia waamuzi wana sehemu ya kujifunza ambao wamemuona wakati anachezesha. Wengi wamejifunza kwake na wengi wamepita katika mikono yake. Hawa ambao hawajapita basi waulize waweze kupata 1 2 3 katika utekelezaji wake.
Baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Abdulkadir wanamwelezea namna wanavyomkumbuka.
Omar mwishoni mwa mwaka ya 80, manake 89, baadaye akawa amenikuta mimi nikiwa referee na amenikuta mimi nikiwa kiongozi kwenye frati, lakini alipokuja akafanyishwa mtihani na marehemu Mzee Lugenge, akaanza kufanya kuchezesha mpira mwaka 1990. Baada ya pale na alipofika mwaka 95 mimi nikapata beji ya FIFA, na mwaka 96 na yeye akapata beji ya FIFA. Baada ya pale tukachezesha michezo, tumechezesha michezo mingi, takriban michezo mingi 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 nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Huko nje ya Tanzania tumecheza michezo zaidi ya 50, michezo ile mikubwa ambayo tulikuwa tunachezesha finali tumechezesha, amekwenda mashindano yale ya Cup of Nations. Lakini wakati huo kwa sababu tulikuwa tumekuwa viongozi na mimi nilikuwa miongoni mwa viongozi vijana kabisa katika wale wazee ambao tuliwakuta. Ilionekana kwamba wakati uchaguzi ambao unafanyika wakaona kwamba wamchukue na yeye wamfanye kuwa mweka hazina. Kwa hiyo na yeye kuanzia hapo akawa mweka hazina wa Frat. Tukaenda naye tukafanya, akawa kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo amehudumu kama kiongozi katika ngazi ya mkoa, amehudumu kama kiongozi katika ngazi ya taifa na amechezesha mpira katika ngazi ya taifa, ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi pamoja kama marafiki, marafiki sio marafiki wa barabarani, marafiki wa familia, marafiki wa familia kwamba ilifika wakati watoto wa kwangu mimi wanakwenda kulala nyumbani kwa Omary, watoto wa Omary wanalala nyumbani kwangu.
Kwanza tuseme marehemu Abdulkadir alikuwa ni mwamuzi ambaye kwenye uamuzi lazima uwe na hiyo personal effect. Sasa yule mtu alikuwa ana hiyo. Kwa hiyo kwenye masuala ya mpira alikuwa ni mtu mwadilifu, sio kidogo, ni mwadilifu kweli kweli, kwa sababu haya mambo yanayozungumzwa mengi ya kimpira, yule bwana alikuwa anajua kuchezesha mpira na sheria 17. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ametusaidia watu wengi. Mimi yeye akiwa tayari mwamuzi wa FIFA, mimi nilikuja kupata beji baadaye. Lakini kikubwa ni kwamba nilijifunza mengi kutoka kwake. Kulikuwa na weledi siku zile, jinsi hata ya kusafiri. Yaani mkitokea tu mnaonekana ni waamuzi mmetoka Tanzania, sawa? Au mnapokuwa kwenye michezo mbalimbali, tulikuwa tunapata sifa mbalimbali. Lakini yeye ndio alikuwa chanzo cha kutufundisha na kutuongoza waamuzi wengi.
Mimi niseme kwa mzee wangu, mzee Mohamed alikuwa ni mtu kama kiongozi kwangu, kama babangu mzazi, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Na katika kuendesha mpira hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mtu ambaye tunashauriana kuanzia bado hajaanza kuugua, alipoanza kuugua ni mtu ambaye anampendelea kwenda kwake nyumbani. Naenda kumuuliza kuna 1 2 3 katika mkoa wetu tunafanyaje? Tunahitaji waamuzi, tunahitaji kuchezesha mechi. Kwa hiyo ni mzee ambaye ananipa ushauri na alikuwa ananiambia, ananielekeza jinsi ya kuandaa kozi ya wengi kwa ajili ya waamuzi wa vijana wanaokuja katika mkoa wetu. Kwa hiyo tutasema sisi kama DRFA, kama Dar es Salaam tumepoteza mtu sahihi ambaye alikuwa kama mlezi wetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Unapozungumzia soka la Tanzania kuna majina hayafutiki. Omary Abdulkadir ni moja hapa ya hayo majina ambayo leo hii yamekuwa historia. Omary Abdulkadir, kila tutakachokiongea kuhusiana na yeye kitakuwa na mapungufu ndani yake, kwa sababu alikuwa kiongozi tu, Alikuwa mlezi wa marefarii nchini Tanzania. Alikuwa ni mfano wa kuigwa katika tasnia ya urefarii. Mechi zake kadha wa kadha alizochezesha sio ndani ya nchi tu, mpaka kimataifa. Naweza nikathubutu kusema kama hakuwa refarii aliyechezesha muda mrefu zaidi kwa kumiliki beji ya FIFA, basi atakuwa wa pili.
Manake huu ndio mwisho wetu binadamu. Kwa hiyo Omary Abdulkadir kwangu mimi ni mzee ambaye ana kumbukumbu nyingi kwangu. Kwanza nilimuona akichezesha, na kipindi hichi na mimi kidogo nipo kwenye uongozi huu wa soka, vile vile ni mjumbe mwenzangu kwenye kamati moja kule, tuko wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu, ni mtu ambaye bado sisi kama bado umri japo umesogea wetu, lakini bado yeye alikuwa ni mzee wetu ambaye tunapata busara zake, hikma zake na mambo mengi. Kwa hiyo kwetu sisi, hasa kwangu, tumepoteza mtu mshauri hasa katika mambo haya ya soka.
Na mimi namkumbuka Omary Abdulkadir, mimi nimecheza ligi kuu, lakini mechi ambaye yeye alipropose alikuwa katika kamati ya waamuzi. Alisema mechi ya Young African na Azam mwaka 2008 2009. Umeona bwana, lakini yeye ndo alipendekeza kwamba huyu ndege ana uwezo kwenda kuchezesha ile mechi. Lakini mwenye kamati wengine akasema anaweza. Na kwa bahati nzuri mimi nikiwa kama referee na nilikwenda nikachezesha mechi zile vizuri zaidi na kwa ustadi, kwa sababu yeye akishamwona mtu tu akisema huyu anaweza, anaweza. Na alikuwa kwenye maamuzi yake huwa anasimamia hivyo. Mimi ndio ninachomfahamu iko Omary Abdulkadir.
Kando na mazuri yake yote aliyowahi kuyafanya, Omary Abdulkadir atakumbukwa kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni pale alipochezesha mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo mchezo huo ulisimama kwa zaidi ya dakika 15 baada ya Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyio kufunga goli ambalo lilisadikika kuwa Madaraka aliushika mpira huo kabla ya kufunga. Maulana amlaze mahala pema peponi marehemu Omary Abdulkadir.